MCL Digital. Ni nani anayeweza kumshinda Donald Trump na kuwa rais ajaye wa Democrat kwa Marekani? Hilo ndo swali wengi wa Democratic nchini Marekani watakuwa wanajiuliza katika Jumanne maalum ya wanademocratic ama Super Tuesday tarehe 3 Machi. Majimbo 14 yatakuwa yanapiga kura, yakiwemo mawili yaliyo na idadi kubwa ya wapiga kura ambayo ni California na Texas. Sasa makamu wa rais wa zamani wa Marekani Joe Biden aliyeshinda kwa urahisi uchaguzi wa awali uliofanyika South Carolina anakabiliwa hivi sasa na changamoto mpya kutoka kwa seneta wa Vermont Bernie Sanders, wakati majimbo 14 watakapopiga kura leo Jumanne katika kinyang'anyiro cha uchaguzi wa chama. Biden katika uchaguzi wa majimbo matatu akiwania nafasi ya urais alikuwa hajashinda hata mara moja hadi Jumamosi, lakini utafiti kabla ya uchaguzi unaonyesha kuwa Sanders, mdemokrati mwenye msimamo wake wa mrengo wa kushoto wa kisoshalisti, anaonekana kuongoza katika jimbo la California. Katika kinyang'anyiro hicho, wajumbe wa mkutano wa kitaifa wa kumteua mgombea urais kwa tiketi ya chama hicho utakaofanyika katika kipindi cha joto watakuwa na jukumu muhimu katika kumteua mgombea kukiwakilisha chama wakati wa uchaguzi mkuu wa Novemba. Utafiti unaonyesha Biden anaongoza katika majimbo 7 katika kinyang'anyiro hicho cha Jumanne, Sanders katika majimbo 6 na Seneta Amy akiongoza katika jimbo la nyumbani kwake Minnesota. Biden alitangaza kuwa anaweza kumshinda rais wa chama cha Republican Donald Trump katika uchaguzi mkuu wa Novemba na kuwaleta wagombea wa Democratic kupata ushindi wa Senate ambayo hivi sasa inadhibitiwa na wa Republican. Majimbo hayo 14 yana theluthi moja ya wajumbe 1991 wanaohitajika kwa mgombea kupata ushindi katika mkutano mkuu wa chama utakaofanyika mjini Milwaukee, jimbo la kati la Wisconsin. Meya wa zamani wa New York Michael Bloomberg atajitokeza kupigiwa kura kwa mara ya kwanza Jumanne leo baada ya kuendesha kampeni bila kushiriki katika uchaguzi wa majimbo manne ya kwanza. Baadhi ya viongozi wa kitaifa wa chama cha Democratic wameeleza wasiwasi wao juu ya mgombea Sanders ambaye ametaka kuwepo mfumo wa huduma ya afya unaoendeshwa na serikali na kusisitizwa kwa mpango wa bima binafsi ambao hivi sasa inatumiwa na Wamarekani wengi kusaidia kulipia gharama za matibabu yao. Viongozi hao wanaeleza wasiwasi wao kuwa kauli hiyo ya kiitikadi kali za kushoto itamsababisha kutoweza kumshinda Trump anayegombania muhula wake wa pili kubaki White House. Innocent Mashauri, MCL Digital. Subscribe MCL Digital.